Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, kabisa kwenye exclusive interview bana, kutokea hapa maeneo ya Mlimani City bana, niko na dereva wangu hapa bana. Inakuwaje?
Bwana, haina noma mkongwe.
Uko vizuri eh?
Shwari kabisa.
Hivi kule TikTok unatumia kama jina gani kweli?
Natumia kwa jina dereva mkongwe au mzee wa lala nayo.
Wala nayo.
Lala nayo baba, nakuamini.
Kwa nini la nayo? Mzee kulala nayo.
Nayo kwa sababu ya makona. Makona huwaga tuambiana lala nayo hapo. Na kuna kona nyingine tunaita Veta Driving School yani. Yani kuna kona shule za madereva. Unaikuta ina msalaba, ina kaburi. Umenielewa? Songea, Iga, Visenga, Wino, Kifanya, Ulikumbulu hiyo. Umenielewa? Hizo kona zote lazima ziwe na makaburi. Na unakuta zina makucha makucha, zimekwaruzwa lami yake kwa sababu ikikushinda watu wanakuambia ikate saba ulale nayo mwanangu. Sasa usikate saba upande wa dereva, ile inakatwa saba upande wa tingo, ndio maana nakwambia hama huko. Mwanangu hama, naileta kwako safari hii. Unajua tena ile inakujaga sifuri, sifuri nani ya ile? Ni ile mimi? Haiwezekani. Mimi nishakuwa dereva, yule bado tingo.
Leo umekuja hapa nani Mlimani City hapa kwenye hii show ya NDARO na nani na Leonardo. Pengine umeangalia kwanza hapa. Tuanze kuzungumza kwanza. Imekuwaje mpaka na wewe umepata invitation hapa?
Nimefuata invitation ya kuja hapa. Nimependezewa sana kuwaona NDARO na Ronaldo kwa sababu wale ni vijana wangu ambao wananichangamsha hata watoto nyumbani unakuta wanachangamka mpaka uwaambie nendeni mkafanye muamala wa shule jamani, nendeni mkabadili nguo mwende madrasa. Yani ile baba inang'ang'ana kwenye macho ile. Unaweza kutoka kwenye TV usingizini pia ukaota unawaona.
Lakini umewaka sana bana.
Nimewaka sana tena chiche chikopa suti imechukulia hapa hapa, foengo imechukulia hapa hapa. Sijui umenielewa.
Hii imekosa kama kiasi gani?
Hapa kama milioni 2 laki tano.
Milioni 2?
Laki tano.
Bwana, niambie. Kiatu cha kwenda kabisa hicho.
Kiatu cha kwenda kabisa.
Kama bei gani hichi kiatu?
Hichi kiatu umeona kama milioni kama 500,000 hivi.
500,000 kiatu. Suruali hapa na nini?
Suruali imekwenda milioni na juu hapa imekwenda milioni. Sijui umenielewa.
Miwani na nini?
Megagosi la bendi na perfume imechukua Flamingo. Wanangu Flamingo nawaamini mkongwe. Ya. Achana naye.
Noma kabisa.
Flamingo. Flamingo hata kama gari ulipakia samaki. Hainuki samaki tena, inanukia machungwa tu. Perfume kali. Wale nawaamini kwa perfume za magari, nawaamini kwa perfume za majumbani, kwa kila kitu.
Sasa napenda sana uchebe wako, vinywele nywele.
Uchebe lazima ufuge kwa sababu uchebe mtu anaweza akaja akachumbia mchumba, alafu unakuta kwamba akanikuta mimi yani mimi na wewe tukikaa nani atauliza baba mtoto nani? Si mimi baba mtoto.
Watu wanaelewa sana.
Watu wanaelewa sana yani baba mtoto ni mimi yani. Mkongwe.
Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo kwenye masuala ya udereva. Unajua madereva ni wengi sana. Kwa nini unapenda sana kile ambacho unachokizungumza? Kwa nini wewe?
Madereva wanapenda ninachozungumza kwa sababu ni original. Na mimi nimetembea katika East Africa, nimezunguka sana. Nimekwenda Kongo, nimekwenda Zimbabwe, nimekwenda wapi Ghana, nimekwenda Botswana, nimekwenda Msumbiji, nimeingia zangu Rwanda, Burundi hiyo, nimeteremka Bugarama, nimekwenda Mombasa, Nairobi, nimeingia Nakumatt. Nimeingia Embakasi International Airport. Airport moja kubwa sana kama shimo hiyo. Kali sana mwenetu, haina bwawa la mpunga hiyo. Imetulia tena kinoma.
Hivi kati ya kuendesha gari usiku na mchana, ipi ambayo ni vyepesi na ipi ni ngumu sana?
Mimi naona usiku la kama alivyoandika usiku la. Usiku la. Usiku unanoga baba. Mchana macho yanawasha, alafu lazima uende na sheria zinazotakiwa, lakini usiku ukuti sheria. Yani unakuta kwamba vile kila kijiji watu wamelala. Kwa hiyo wanasema tunateremka mwendo wa ngili. Henya henya.
Inakuwa very simple.
Very simple tu.
Lakini wanasemaga usiku bana kuna kuwaga na vibwengo, sijui uchawi na nini, lakini kwa nini unasema kama usiku ndo simple?
Vibwengo hapo
Au unacheza nao vipi au kutana nao?
tunacheza na dua tu. Dua tu baba. Kibwengo kwa dua ataingia wapi?
Kwani bwengo ilikuwa ni nini ile?
Kibwengo inakuwaga ni miujiza tu ya kilodilodi. Miujiza kilodilodi, unaweza ukaona cheche, unaweza ukaona watu wanazika usiku. Kwa hiyo utajiuliza nani anakwenda ziko saa hizi? Haiwezekani. Hapa mimi naingia katikati. Na ukipitia pia unakuta hamna kitu. Ndio mara nyingi inakuwaga hivyo.
Ukiwakwepa.
Ukiwakwepa ndio milima imekula kwako hiyo. Wale wanatishia. Yaani wale ni kama vile walimu wa udereva, yani wanakuangalia, je, umeiva? Kama hujaiva basi utajielewa. Hizo ni nyeti kinoma.
Okay, sawa. Mchana yenyewe, mchana kwenyewe vipi hasa? Kwenye kukimbiza na nini?
Mchana huwezi kimbiza. Sababu mchana kukimbiza gari inakuwaga mipira inashika moto, breki zinashika moto, inakuwa kila kitu kiangayanga ndani ya kibini, lazima mtembee na vipepeo namna hii, imekuwa kama umeme umekatika afu kuna harusi.
Nilisikia kuna story yako unazungumza kwamba mnatekwa sana usiku kwenye hizi safari.
Usiku huwa tunatekwa.
Inakuwa mara nyingi inakuwa vipi hasa?
Inakuwaga unakuta gogo. Gogo barabarani, na gogo lile wewe ukisema kwamba mtia breki unasikia oya maokoto zima taa.
Zima taa unasikia maokoto. Hapa kinachoendelea maokoto. Hapo ndio niliuliza wanangu mbele kuna shoti, nikaambiwa hakuna shoti baba, zina hela nikula nondo moja tu mwenyewe nikajisikia usingizi saa hiyo hiyo. Kinoma.
Hivi naambia kama dereva pia unakuwa na watoto wengi sana. Unakuta Singida pale una mtoto wako, kama pale una mtoto.
Unajua dereva katika mtu mchuje nafaka hakuna kama dereva. Dereva ndiye anajua wanawake wazuri. Katika mtu anayechuja nafaka hamna kama dereva.
Nafaka.
Chuja nafaka.
Inaitwa kuchuja nafaka hiyo.
Dereva ndiye anachagua wake wazuri na dereva ndiye anayeona wake wazuri wa kila design na kila kijiji. Mfano executive nikiingia mjini Dodoma utanikuta Serengeti, nikiingia mjini Mbeya utanikuta hapa Makasini. Karibu na Rafa Group, muuza mchele ambao unanukia huo ukipika kwenye harusi babu, watu wanashiba harufu tu.
Noma kabisa.
Kinoma noma.
Wewe mpaka sasa hivi una watoto wangapi hivi?
Mimi mpaka sasa hivi na watoto 6.
6.
Nimezaa pilipili 3, ndimu 3.
Pilipili?
3, ndimu 3. Pilipili si unaijua ikichomwa babu lazima ukoe. Na ndimu nao ikikusanii lazima utaingia tu.
Ni mkoa gani ambako una watoto wengi?
Mimi mkoa ambao nina watoto wengi, nimepata watoto sana Mbeya, Makete, katika kijiji cha Blongwa hapo.
Mbeya. Kete kule.
Tarafa ya Sanza.
Kuna mama yako pale.
Pale mama mjengo pale wakina Tumsifu Simon Kiando, mwana huyo, mwana hasa akikupita utasema mpita na mpira super single. Ndio vitu vyangu ninavyopenda mimi. Mimi mwenyewe mwembamba, nichukue mwanamke mwembamba kisa tunakwenda
Kuna angalia ambaye kidogo ana nyama nyama kidogo.
Naangalia sabufa. Mimi napenda sana sabufa.
Kuliko watoto wa nani nani ya.
Fido dido wa nini? Mimi mwenyewe Fido. Mimi mwenyewe nahisi ningekuwa demu nisingeoleka.
Ile labda kuna watu ambao wanasema kwamba mikoani bwana wanawake sometimes wanawatumia madereva kwenye mambo yao, kuachanisha ndoa na nini, kwa mwanamke unaweza kuondoka labda ukasafiri muda mrefu. Ndoa zenu zinakuwa vipi sasa?
Ndoa zetu sisi mwanamke inategemea. Anatakiwa awe mvumilivu. Bila hivyo unakuta mtoto Mchina. Lazima uzalishiwe Mchina. Na wewe mwanaume nawe inatakiwa uangalie nyumbani. Usamini sana nyumbani. Au unasemaje mkongwe? Ndio maana tunaacha balance nyumbani, balance mfukoni, balance ya gari, balance tani boy. Inagawika sehemu nne ile. Mara nyingi inakuwa hivyo mkongwe.
Pengine sasa mkutanaga na zile labda purukushani labda za usiku zile labda umetoka umefanya nini na nini. Mara nyingi mnazihandle vipi sasa?
Zile purukushani za usiku za kukutana na
Kutekwa kufanyaje zile?
kutekwa na wazee wa kazi. Sisi tunawapa maokoto tu. Alafu pale pale unaongeza 00 unampigia simu tajiri. Bwana vipi wamechukua haki yao? Maana nao watafutaji wale. Sasa japokuwa natafuta kibabe ila natafutaji.
Kwa mnaenda nao sawa.
Tunaenda nao sambamba tu. Na nagongwa leo, kesho naingia barabarani tena vile vile.
Unahofia labda kusema kwamba hii sehemu ni dangerous, inabidi tufanye namna moja.
Utalala njiani kisa udenja babu.
Sio wa magari.
Oya masa, aminia. Huwezi kulala njiani kwa sababu ya ujambazi.
Pengine labda utofauti wa zamani mkiendesha magari yenu na sasa hivi, utofauti uko wapi sasa?
Sasa hivi utofauti tunashukuru sana. Sasa hivi amani imekuwa ni kubwa sana kwa Bongo. Labda kwa nchi jirani kama Kongo hivi ndio amani hamna. Kizingatia Kugoma hiyo, Bukavu hiyo, Kamembe hiyo, sio Kariakoo, mpaka unaingia zako Rwanda. Si ya nyuma tu nyuma hiyo.
Zamani barabara na sasa hivi, kwa hiyo imewasaidia sana.
Tunashukuru sana miundombinu ya barabara kwa sasa.